Zikikusanywa zinawekwa mahali pamoja, na zikiwekwa mahali pamoja kuna mzee na mama walioaminika ambao hawatatoa siri hata siku moja. Unanielewa? Na wao ndio wako siri tena. Mama yeyote atakayejifungua kwanza, kabla hujapata nini mimba, wameshamulika ile mizimu zao. Asikia mama Mwangi, wameshajua utazaa mtoto wa kiume. Wakiangalia katika anga wanaona huyu mtoto atakuja soma, anataka ni wa kusoma afike tena mbali, na ndani yake akona nyota ya Mungu, atakuja hubiri. Wameshajua. Tunanielewa? Na watafanya juu chini. Kama wewe ulijiingiza sana kwa Mungu, siku ile utazaa, kwanza watakubabaisha sana, maana wako na manabii wao. Dada, usizae peke yako, usizae peke yako. Nimeona maadui wamekuzunguka, kwa hivyo ukianza kuumwa tu tuambie, tusaidie na maombi. Bwana asifiwe sana. Wale wanakuja, kuna mwingine anakuja anafunga pindo ya leso namna hii. Nki dada, uko na uoga na wamejua ameshakufunga. Sukuma mtoto mpaka utoe jasho, utoe macho kama burukeke. Na wao wanacheka, wanatoka nje wanacheka. Mama, maombi yake haina kazi. Kama ingekuwa maombi kitu ingefunguka. Tunanielewa? Lakini Bwana Yesu, mimi nakufundisha mambo ambayo nimepitia. Siku moja wakati nahubiri na roho, dada mmoja mshirika, na yeye hazagi na shida. Ameanza kuzaa kama leo usiku yote mpaka karibu saa 7 nilikuja kutafuta. Walikuwa wananitaka wakazee, wakazee uka ututeze mawe mambia mata masema. Nyinyi mnaita wale visirani ndio watu wanakuja kuzalisha mama. Ha, unajua wewe kazi yako ni kupigia watu makelele. Hii makelele mwambia mimi nilizaliwa hivyo hivyo. Sasa unataka mwambia hata mimi singii, unakaa huko nje. Kaambia mama mwingine, hii mkono yako nenda nayo huko. Dakika sikia mtoto amelia. Bwana asifiwe sana. Sasa ndio wakakuja kuamini. Unajua kama hutakamatwa na madhabahu, ukifundishwa madhabahu uende ujaribu kuingia kwa madhabahu ikutese, pengine ushindwe kutoka. Tutaimba ya 120. Maana wengine wanasemaga, sasa mimi wakichukua maana kazi yao, maana watainuka. Mimi najua watainuka, watainuka. Wewe endelea kuzama. Haleluya. Watainuka, watainuka, endelea kuzama. Nilikuwa naambia watu juzi, mtu hapa, naambia waliinuka, wakainuka, wakainuka, wakaenda, kaenda, wakaenda, wakaenda. Mpaka wakasema huyu hawezekani. Wacha sasa tumnyang'anye bibi. Sasa kaenda kwa mzee wangu, naitwa father in law, katumaniwa, kaenda kavekwa kwa baraza, mahali ya mikutano ya baraza. Tumekuita he, msichana wako ameshinda. Ako na wazimu kama bwanake. Kwa hivyo nataka uchukue msichana wako, amekataa mambo yetu. Sasa Bwana Yesu sana. Na hivyo amepelekwa kwa msitu katikati, mimi siko, niko Mombasa. Wewe mzee, chukua msichana wako, kichwa yake ni ngumu, na watu wamezaliwa waendawazimu wote. Wameoana watu wazimu peke yake. Kwa hivyo beba msichana wako. Vile huyu kijana wetu ameshindikana, hata msichana wako ameshindikana. Kwa hivyo nenda kwa na msichana wako.
Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu ni mwema. Mke wangu alipewa ujasiri. Kasema mimi siwezi kainamia miungu. Na kuna ile mwakilambiti akisema namna sasa siwezi. Anamwambia baba, mimi siwezi. Na kuheshimu wewe babangu. Siwezi. Unanipata? Sasa saa hii wanakujaga ai, mtoto wa ndugu yangu alihubiri njia. Jana yetu hubiri. Bwana asifiwe sana. Wamekubali yule Mungu niliye naye. Haleluya. Mpaka wamejua kwamba hiyo miungu zao hazina kazi. Lakini ni mtihani. Si kitu rahisi. Haleluya. Sasa ndipo nataka nikwambie nini? Lazima ukubaliane na Mungu vile anavyonena. Lazima ukubaliane na Injili. Ukitaka Injili ya kweli, mahali umeipata ya kweli, kaa hapo kwa ukweli. Ukitaka ya ujanja, wajanja ni wengi. Bwana asifiwe sana. Maana ukitaka ya ujanja hapa huwezi. Mimi wanaambia watu,